Tunateseka kila siku hapa, tunateseka. Yaani hata huko kwa mkoa tuendeni. Mpaka kieleweke leo.
Leo usiku wa kuamkia Aprili 3, 2023 imenyesha mvua nyingine tena kubwa katika mkoa wa Arusha na kuweza kuathiri maeneo mbalimbali ikiwemo katika kata ya Oltumet iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha na kuweza kupelekea watu kuweza kushindwa kufanya shughuli zao kama ambavyo inavyoonekana.
Ilikuwa tarehe 20, naitwa Paulo Jacob Lukumai. Ilikuwa tarehe 23 saa nadhani kama mathalan saa 7 za usiku. Mafuriko yalinyesha kwa muda wa masaa kama 4. Sasa baada ya mafuriko kunyesha masaa 4, kuamka kitandani, kuteremka kitandani nikakuta maji yameshajaa ndani. Nikakuta maji yameshajaa ndani. Baada ya kukuta maji yameshajaa ndani, asubuhi tukaanza kutoa matope. Ndio kesho yake mkuu wa wilaya akaja. Ahadi alizotupa hajazikamilisha mpaka wa leo. Leo tena ndio mafuriko yamekuja kwa siku ya pili. Sasa ndio tulikuwa tumejipanga kwenda kwa mkuu wa mkoa. Wakati tunaenda kwa mkuu wa mkoa ili tukampelekee kilio chetu, maana mkuu wa wilaya alipofika alituahidi vitu kede kede kwamba tuandike majina na vitu vilivyoathirika, lakini kuanzia siku hiyo hatujamuona tena. Mimi nimepata hasara, nyumba yangu imefunikwa na mchanga na choo kimevunjwa na mafuriko na jiko na vitu kama TV imeingia maji, lakini mkuu wa wilaya tumemuorodheshea zote na watoto wangu wote hawana uniform za shule na vitabu na daftari. Na makaburi yote ya babangu na mama ukiwa na mafuriko. Lakini hamna msaada yote tuliopata kwa mkuu wa wilaya. Na walikuwepo na diwani wetu anaitwa Joseph Tinayo na mwenyekiti, ilikuwa ni cabinet kubwa kweli ya serikali, lakini hamna kitu yote waliotusaidia mpaka leo.
Najulikana kwa jina la William John Lukumai almaarufu MC Tido. Ni mkazi wa kata Oltrumet, kijiji cha Alkushin, mtaa wa Mnadani. Ni wahanga wa mafuriko yaliyoanza tarehe 23 mwezi wa pili. Viongozi walikuja wakatutembelea na wakaangalia jinsi tulivyoathirika, lakini mpaka leo wamenyamaza kimya. Leo tumeamka, ilikuwa tunakwenda kwa mkuu wa mkoa, wametuzuia njiani, wakasema tunasaidika, lakini mpaka saa hii hakuna kijiko wala nini, na tunazidi kuteseka. Nyumba zimeathirika. Hapo kwa nyuma unapoona ni barabara kabisa, sio korongo. Na wanasema tunakaa mkondo wa maji, si kweli. Ni kwamba miundombinu imeharibiwa kule shamba la kilimo, ndio maana tunateseka sisi wananchi wa upande wa huku chini. Jana usiku mafuriko yalikuja na yamepita kwenye nyumba kama kawaida, na kuna baadhi nyumba zao zimeharibika zaidi, ambao wako upande wa juu ni majirani zetu. Kwa hiyo tumeona tuwai kabla tuja kutokea maafa, kuliko tuje tufe tuwaiwe kabla. Kiukweli tunateseka kuliko inavyofikiriwa.
Tumekumbwa na mafuriko tarehe 23 mwezi huu wa tatu. Mpaka leo tena mvua nyingine imerudi. Korongo imeendelea kukatika, na hii sio korongo, hii ni barabara, lakini maji yamekata kwa sababu kule juu wameharibu miundombinu kwenye shamba la mbegu. Maji yakakosa njia, yakaja kwenye makazi ya watu.
Umepata hasara gani?
Nimepata hasara kubwa, maana yake jiko limeondoka, ukuta umeondoka, nimekosa hata chakula, watoto wameshindwa kwenda shuleni, nguo zimeondoka, hatuna chakula, hatuwezi kulala ndani. Siwezi kulala ndani ya nyumba, maana yake nyumba maji yamemomonya mpaka ukuta wa nyumba umefikia, baki hatua moja tu kufika hapo. Kwa hiyo siwezi kulala hapo ndani.